Kabisa.
Cheza mchongo pesa kupitia Wazee wa Mbanga. Cheza sasa hivi.
Kama unatumia Vodacom na mtandao wa Tigo, una uwezo wa kuondoka na shilingi 500,000 kama ndugu yangu hapa Soudy Brown alivyokuambia.
Yep.
500,000 ni nyingi, tunaelekea kwenye Desemba, wanasema holiday seasons, lazima mfukoni ujae.
Holiday season. Kipindi cha malikizo.
Kama unatumia mtandao wa Vodacom na Tigo, nenda kwenye menyu yako ya malipo ya mtandao wako unaotumia, chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 32 13 33.
3 3, yes.
Baada hapo utaingiza kumbukumbu namba, utaandika neno mchongo, kisha unafuatiwa na kiasi, utaingiza shilingi 1000.
Mchongo. Tu.
Baada ya shilingi 1000 weka namba yako ya siri, kisha unabonyeza namba 1 kuruhusu muamala ile pa pa kutoka. Kisha baada hapo kasoro dakika leo saa 5 kama na robo hivi tuchezeshe, mtu aondoke na shilingi 500,000 pesa.
Mchongo.
Bwana, ukiwa unatazama Wazee wa Mbanga hauondoki vivi. Unatazama Wazee wa Mbanga lakini unakuja una mpunga. Mzee mwenzangu mkononi naona kama unatisha.
Yes. Mkononi niko na kifimbo kimoja hichi
Una mwenzi baba wa taifa miaka 60 hiyo.
Baba Taifa naye alikuwa nacho kama hichi.
Yeye cha kuchukua cheusi kwa kushika na kufanya fanya hivi.
Yes.
Kwa hiyo naye
Au sisi ndo tunaelekea kwenye uhuru?
kwenye uhuru ndio maana nikwambia ndio una mwenzi miaka 60 wa baba wa taifa.
Yes. Kumbukumbu za uhuru, of course.
Kwa hiyo naye unaienzi ya uhuru.
Miaka 60. Kabisa. DC, umeona mvuta ni kuvute ambayo inaendelea kati ya familia mbili za Ruby pamoja na Aunt Ezekiel na Kusah wake.
Nimeona za moto, za moto.
Wanavutana sana.
Za moto sana.
Hasa hasa baada ya video mpya ya Kusah kutoka.
Kutoka
Na video imejibiwa ile mzee baba. JB anatutafutia video mpya ya Ruby.
ya Ruby
Nikiisikiliza naona kabisa hapa kuna amejibu.
kajibu. Lakini mimi ni kitu kimoja ambacho kinaniumiza roho, labda pia Watanzania watusaidie. Ujue mapenzi yakiisha, msitafute nani kamwacha mwezie, nani kaachwa. Kama mapenzi yameisha, kila mtu ame move on. Umepata mtu wako, concentrate na mtu wako. Anachokifanya Ruby ataumia kwa Kusah kumfuatia maisha yake. Na Mama Kuki anachokifanya, anamboost Mama Kuki anamboost Kusah kwenye nyimbo yake.
Kwa makusudi.
Ruby anashindwa kujua kama yeye anatumika.
Anaboost kwa makusudi.
Anatupa vijembe, mara mama mchungaji, mara nimeolewa. Huyu anavojibu automatic.
Wanamuita nani, Mama Mwamposa au Mrs Mwamposa,
Mama Mwamposa, Mrs. Mwamposa anavojibu anambeba huyu hapa Kusah
ambayo sasa wao kama watu ambao wako kwenye mahusiano ndio kitu ambacho wanakitaka.
kabisa. Huyu anatumika kwa sababu nimefuatilia Ruby hana hata mahusiano na Mose Iyobo. Walipanga mpango kazi tu wafanye kiki wamalizane. Hawapo kwenye mahusiano.
Kuna nini kweli?
Hawapo.
Au sio kama labda ili nani tu.
Hit and run? Hapana. Hawapo. Ule ni mpango kazi, ni project. Upande wa kule wakaambia Mose Iyobo unatumika. Wamemkataza. Umeona Mose Iyobo sasa hivi anaenda?
Mzee Yuba ametulia wala hapigi vijembe.
Kakatazwa. Management imemkataza, imemwambia acha ujinga, unatumika.
Alafu na kinachoonekana ni kwamba Ruby ameingia kwa hisia zote. Yaani yeye anamaanisha na anamtaka kweli kweli Kusah wake.
Ruby alikuwa anamaanisha kwa sababu kwa namna moja au nyingine nafikiri Ruby anamaanisha, lakini sioni dalili.
Za labda Kusah kama anaweza akaachana kule akamrudia
Sidhani. Kwa sababu kila Kusah nikimwangalia mayo yupo kwenye gari na Aunt Ezekiel, na Aunt Ezekiel baada ya kukua anazidi kuwa mdogo sasa hivi. Anakuwa na matendo ya kitoto kitoto. Si anamuiga Kusah.
Leo
Hujaona ile wapo kwenye gari? Kwenye ndoa. Aunt Ezekiel amekuwa comedian.
Wanaimba.
Mapenzi jamani, mapenzi mwanaharamu, mapenzi.
Bwana we, bwana we.
Yaani wanasema, ndio maana watu walisema mapenzi yamemshinda, amewashinda maprofesa.
Kwa hiyo wewe unachomaanisha kwamba anayeteseka ni
Ruby anateseka. Kwa ni mapenzi hawa hapa Ruby
na kwa sababu wewe ni mtaalamu wa mahusiano, kuteseka huku kutachukua muda gani?
Na akifanya mchezo kunaweza kumpa msongo, akaathirika kisaikolojia. Yaani kama hajakubali moyo wake kuruhusu Ruby, kumruhusu Kusah sio kwake, kwa sababu Ruby inamsumbua ile mimi ndo nimemtoa Kusah. Kusah alikuwa hajulikani. Yaani zile ndo zinazomsumbua. Why mimi ndo nimemtoa, kwa nini nisiwe naye? Kwa nini mimi nisifaidike? Kile kama hatokiachia kitamsumbua sana.
Yeye afaidike vipi sasa? Kwa nini asifaidike vipi?
Yeye anachotakia awe proud. Yeye anataka kwa sababu mimi nimemtoa, wewe leo Mama Kuki usingomjua Kusah bila mimi. Kusah alikuwa na haso kimuziki muda mwingi sana. Mbona watu hamkumuona?
Kwa hiyo inamaanisha Aunt Ezekiel yuko na Kusah kwa sababu ya muziki.
Aunt Ezekiel yupo na Kusah. Kwanza Aunt Ezekiel ametafuta mbegu kapata. Kwa sababu nisikufiche, miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wanatafuta mbegu rangi mtoto fulani mwenye rangi ni Aunt Ezekiel. Nisikufiche, mimi nakwambia kweli, wanawake mimi najua mastaka tabia zao.
Okay.
She usinisaulishe.
Na wajua mbegu alikuwa anatafuta kaipata.
Ndio. Kaipata.
La pili alikuwa anamtaka mwanaume ambaye atakuwa handsome.
Nono ile pale.
Yeye anataka kusema leo nipige naye picha, napiga naye. Mahusiano yake ya mwanzo Aunt Ezekiel yalikuwa sio yani wanasema mtu ukiwa kwenye picha zinaendana nao wanakuitaje? Photogenic.
Photogenic.
Mahusiano yake ya mwanzo yalikuwa hayana photogenic. Yaani kipindi kile kwa hela gani? Kwa Ruby ukiniambia amefuata umaarufu na kuandikiwa nyimbo na kufanya naye collab kutoka kone pesa na kukatalia hapa na Kigoma.
Ngoja nikwambie, ngoja tuhesabu shows za namna wasanii wanavyopiga shows.
Sawa, lakini kipindi kile Ruby alikuwa pesa zake alikuwa bakhili sana. Mimi nilifanya show na Ruby.
Sasa si ndio labda unaenda alafu ndo kazikosa sasa akaondoka.
Ndio maana akaondoka akaenda huku. Na nikuchekeshe tu kupitia ukurasa wangu wa Instagram @Mwijaku, kwa sababu watu niliwauliza unaangalia show ukiwa wapi, sawa eh?
Ndio, tiririka baba. Yeah.
Lakini wakati show inaendelea kuna mtu anaitwa Charles Mondi_official, niko ghetto na watazama huku nikiwa na shemeji yenu mnanikosha.
Ndio. Ndio.
Mmoja akaambiwa nipo Kilimanjaro, lakini nampenda. Kuna mtu mimi niko namtafuta huyu hapa anaitwa Shabani Mafioso. Yani anakwambia mimi nipo kitaa, nipo na check show, lakini nimwambie tu Ruby anateseka sana kwa maono yake. Yaani karakaraka. Huyu mwingine nikiwa official.dm jukuu moja.
Anasemaje?
Anasema niko tankibovu, mapenzi yanauma, ninachopitia hapa mtaki kujua. Kuna huyu anaitwa, kiukweli nimekuja kugundua watu bwana, kwenye ukurasa wangu wa Insta naona watu mnafunguka sasa. Mapenzi, Sudi, mapenzi yanaumiza watu wengi sana. Kwa sababu naona watu wanafunguka hapa. Huyu anasema anaitwa Paula Isaac. Niko Kakola, Kahama, Shinyanga.
Ndio.
Nawapata vizuri. Mapenzi matamu ila ukipata wako kupenda. Sijui ulikuwa unamaanisha hivyo, mapenzi matamu ukipata wako kupenda. Hussein David.
So send
Huyu anaitwa Hussein David. Natazama wazee wa Mbanga nikiwa Kahama, ila sitaki kupenda tena. Nimekuja kugundua Sudi, watu wengi sana wanaumizwa kwenye mapenzi. Si watu maarufu, si watu ambao sio maarufu, wanaumizwa kwenye mapenzi. Kwa namna gani? Watu wanaingia kwenye mapenzi wanafosiwa na hisia ya kutamani kule, au nimemuona Sudi yuko na mtu na mimi naingia kwenye mtu. Ndio kinavyo. Nafikiri kama mfano mimi nikiwa bila kufuata mfano kama Ruby wakati anaanza na Kusah, angemchunguza Kusah, amekuja kwangu anataka nini?
Bila kufuatilia kujua tabia.
Pesa?
Lakini pia tusiseme sana kwamba Kusah alifuata mtonyo. Kusah naye inasemekana kwamba naye amevumilia mengi ya nani tu, yani kugombana kwao, kukwaruzana kwao kuliwahi kusababisha akae ndani kwa wiki nzima na akaja kutolewa na wazazi wake yeye mwenyewe.
Kwa nani? Na Ruby. Na Ruby, lakini mimi nakumbuka Ruby alihamia na Kusah.
Kipindi hiko ashapata mtoto.
Nakumbuka kipindi Ruby naye kuna kipindi alihamia kwa kina Kusah wakati wanatafuta chumba walipojifungua. Walikuwa kwa kina Kusah. Mimi namfuata pale, tunaenda show moja Morogoro, namfuata kwa kina Kusah. Kusah ndo alikuwa anasimama kama meneja. Nikamuuliza hela namlipa Ruby na kulipa wewe. Kusah alisema nilipwe mimi. Na Ruby mwenyewe anasema mpe Kusah, akikubali na kuja kufanya show.
Sawa sawa.
Nilimpa hela Kusah 2,500,000.
Kiasi gani?
Nilimpa 1,800,000 hapa, shemeji yako akammalizia Morogoro Litungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikagundua pale, alafu baadaye nakuja kumuuliza vipi hela imekamilika, sijajua kama imekamilika, amepata. Yaani kwa hela Kusah akishika, Ruby hahusiki nayo.
Anaitumia.
Ruby hahusiki nayo. Kusah akichukua hela.
Sasa ndio maana sasa nyimbo ya jela ina make sense ya. Nyimbo ya jela ina make sense. Inasemekana kwamba wazazi wa Kusah mama yake hasa alikuwa hayapendi yale mahusiano kutokana na visanga ambavyo vilikuwa vinatokea katikati yao, na inasemekana kuna siku mpaka akataka kumpa radhi mwanaye.
Kwa Kusah walivyopitia. Akataka muache, lakini mbona alikuwa anakaa nyumbani kwao?
Sasa hapo baadaye, yani si visanga sasa. Visanga vikote.
Ugumu ulivyokuwa,
Sasa inawezekana sasa, unajua tena, yani baada ya kuhamia pale nyumbani sasa
yani ule au tatizo lilivyozidi kuwa kubwa, ndo labda alivyohamia nyumbani wakamjua tabia zake. Ukiniambia hapo sawa, labda mwanzo, labda sasa alivyo
Sasa hapo kumjua tabia za nani?
Ruby.
Wewe unataka kusema Ruby ana tabia mbaya, hiyo umesema.
Ujeuri.
Ruby mjeuri.
Ruby ana ujeuri, sikatai.
Basi ndio hivyo, inasemekana kwamba mama akawa hataki. Kuna siku mpaka akawa anataka kumwachia radhi mwanaye.
We, Kusah huyu huyu.
We Kusah alilia siku hiyo. Mama acha!
Wewe.
Kamwai.